الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna الإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia sehemu ya mwisho katika maneno ya al-musannif rahimahullah, نسأل الله حسن الختام. قال رحمه الله: فهذا شرح السنة تحريت كشفها وأوضحتها، فمن وفقه الله للقيام بما أبنته مع معونته له بالقيام على أداء فرائضه بالاحتياط في النجاسات وإسباغ الطهارة على الطاعات وأداء الصلوات على الاستطاعات وإيتاء الزكاة على أهل الجدات والحج على أهل الجدة والاستطاعة أو الاستطاعات، وصيام الشهر لأهل الصحات، وخمس صلوات سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعد الصلوات: صلاة الوتر في كل ليلة، وركعتي الفجر، وصلاة الفطر والنحر، وصلاة الكسوف أو صلاة كسوف الشمس والقمر إذا نزل، وصلاة الاستسقاء متى وجب، واجتناب المحارم والاحتراز من النميمة والكذب والغيبة والبغي بغير الحق، وأن يقال على الله ما لا يعلم. كل هذا كبائر محرمات. والتحري في المكاسب والمطاعم والمحارم والمشارب والملابس، واجتناب الشهوات فإنها داعية لركوب المحرمات، فمن رعى حول الحمى فإنه يوشك أن يواقع الحمى، فمن يسر لهذا فإنه من الدين على هدى ومن الرحمة على رجاء. ووفقنا الله وإياك إلى سبيله الأقوم بمنة الجزيل الأقدم جلاله العلي الأكرم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعلى من قرأ علينا السلام، ولا ينال سلام الله الضالين، والحمد لله رب العالمين. قال الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى: بعد أن بين المصنف رحمه الله في هذا المختصر ما يتعلق بالإيمان وأصوله، baada ya kubainisha mwandishi rahimahullah katika risala yake hii aliyoandika kwa ikhtisar Baada ya kubainisha yale yanayofungamana na iman na misingi ya iman, khatama bibayani darurati al-amal wa ahamiyatihi, akakhitimisha kukubainisha dharura ya mtu kufanya amali na umuhimu wake, wa annahu min thimari al-iman as-sahih, wa amal ni katika matunda ya imani sahihi. Famata sahha al-iman fi al-qalbi wastaqama tabi'athu al-jawarih بالتقرب إلى الله عز وجل بالأعمال الصالحة. Imani ikisihi katika moyo wa mwanadamu na kunyoka, bila shaka viungo vyote vitafuata katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali njema. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema tanabahini, katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama, likitengenea pande hili basi utatengenea mwili mzima, na ikiwa litaharibika pande hili la nyama na mwili mzima utaharibika. Tanabahini, pande hilo la nyama ni moyo. Subhanallah. Na hii ya kufahamisha kwa nini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kitu cha kwanza alichoamrisha kulingania ni tauhid, kwa sababu tauhid ya utengeneza moyo wa mwanadamu, na ndiyo da'wa ya mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kwa wote walikuja wakalingania katika tauhid, kwa sababu moyo ukishatengenea na kusafishika, basi biidhnillahi ta'ala viungo vitafuata, itakuwa ni sahali kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Na ndio maana ukaona kuwa da'wa yoyote ambao haitasimama katika misingi ya tauhid haiwezi kufaulu, kama vile da'wa iliyosimama katika misingi ya kulingania katika tauhid ni da'wa ambayo itafaulu bila shaka, hata akiwa mlinganizi katika wakati anaolingania ana wapinzani wengi, Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru hata baada ya yeye kuondoka. Chukulia mfano mzuri, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alilingania katika sunna, nia katika tauhid, akakataza bid'a na shirk. Jaza yake ni kufungwa jela. Ahlul bid'a wakamtilia fitna kwa viongozi wakati ule, akafungwa, afungwa akiwachwa, afungwa akiwachwa, mpaka akafia jela. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya qurun, subhanallah, akajalia daula nzima imesimamia katika da'wa aliyolingania Sheikhul Islam rahimahullah. Na mpaka leo katika vikao vya ilmu watu wakikaa daima atataja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na yeyote asiyemtambua Sheikhul Islam huyo kidogo akae pembeni katika mambo ya elimu, hafahamu elimu.
Manake leo mpaka kufar hili walifahamu, hakuna asiyelifahamu kuwa huyu alikuwa ni mwana wa chuoni ambaye wakati wake kulikuwa na wajinga wengi sana hawakufaidika na elimu yake. Hawa wazungumza katika kuwajibu watu wa falsafa na namna Sheikhul Islam alivyowakanga wote akiwa peke yake, wote akawaangusha. Bali hakuna ilmu isipokuwa Sheikhul Islam rahimahullah, na tuchukulie mfano wa ilmu ya falsafa, aliisoma akaifahamu kuliko wale wanaodai kuwa ndio ilmu yao, kisha akatumia ile ile silaha akawarudi nayo rahimahullahu ta'ala. Allah akamnusuru kwa sababu alilingania katika tauhid na haki, alilingania katika sunna. Tizama al-Imam al-Mujaddid rahimahullah Muhammad ibn Abdul Wahhab, mpaka leo atajwa katika vikao vya ilmu. Na tizama da'wa yake ambayo alilingania katika tauhid ilikuwa ni sababu ya kusimamisha daula ambayo mpaka leo imesimama. Haya, tizama walinganizi wa siasa Ikhwanul Muslimin, wakanusa harufu ya uongozi kidogo, kisha hao wakatupiliwa mbali kando. Sasa wamewekwa katika orodha ya magaidi, wana vitimbi kweli kweli ya watu, sababu ulinganizi wao si wa haki. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo latakikana mtu alishughulikie katika kulitengeneza ni moyo wake. ونصوص الوحيين كثيرة متضافرة في بيان الترابط بين الإيمان والعمل. نصوص za Quran na Sunna ni nyingi katika kubainisha mafungamano baina ya iman na amal. فلا تكاد تجد آية في كتاب الله عز وجل يذكر فيها الإيمان إلا ويذكر بعده العمل. تقريبا huwezi kupata aya katika kitabu cha Allah inayotaja iman isipokuwa pale pale baada yake kutataja nini? Amal. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, kama fi qawli ta'ala walladhina amanu wa amilu salihat fi ayatin kathira, katika aya nyingi ilitaliwa. قال العلامة ابن القيم رحمه الله وهو يبين ثمرة معرفة أسماء الله تعالى وصفاته. الإمام العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى katika kitabu chake Miftahu Dar as-Saada abainisha matunda ya mtu kujua na kujifunza majina ya Allah na sifa zake. Qala fakullama kana al-'abdu biha a'lamu kana billahi a'rafu wa lahu atlabu wa ilayhi aqrabu. Rahmatullahi alayhi. Kila mja akimjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo humtaka zaidi Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha na yeye zaidi, maana humtafuta zaidi Mola wake kumtambua na kumjua kwa majina yake na sifa zake, na huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama kana laha ankaru kana billahi ajhalu. Kwa upande mmoja, kila akiwa mjuzi kuyajua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu huwa mjuzi zaidi wa kumfahamu Mola wake na hufanya bidii katika kutafuta kila kitakachomkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake ni wale wapinzani wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wajinga wa kutomjua Mola wao, ajhal wa ilayhi akrah, na ni wenye kuchukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu ab'ad, na wako mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Intaha kalamuhu rahimahullah.
وقد سار على مثل هذا الصنيع عدد من أهل العلم الذين صنفوا في الاعتقاد. Na wamefuata mkondo huu wa kutaja mwanzo ya i'tiqad kisha kutaja a'mal, idadi katika wanaovyuoni walioandika katika i'tiqad. منهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في العقيدة الواسطية. شيخ الإسلام رحمه الله katika kitabu chake العقيدة الواسطية فإنه ختمها بذكر جملة من الأعمال الصالحة. Alihitimisha kitabu chake hiki kwa kutaja jumla ya amali njema wal akhlaq al-fadila, na tabia tukufu njema. Wahadhara min al-muharramat wal atham, akatahadharisha kule mwisho wa kitabu chake kutokamana na madhambi ambayo yaliyo haramu. لأن هذا هو ثمرة العقيدة التي لا تنفك عنها. Sababu haya ndiyo matunda ya itikadi sahihi. Matunda haya hayaachani na itikadi sahihi. Mwenye itikadi sahihi kisawa sawa, basi vitendo vyake vitakuwa vyema, sababu ndiyo matunda ya itikadi sahihi. Na ndiyo maana utaona walionyoka kabisa katika dini kama wanavyotaja ulama ni ahlul hadith, kwa sababu itikadi yao ni itikadi ya salaf. Kwa hiyo utawaona katika vitendo vyao pia ni wema, kama vile watu wa bid'a ni wajanja wajanja katika dini, kisha hili jambo lafuata paka katika mambo yao ya kidunia ni wajanja wajanja. Msione nafanya mzaha, yani ni wajanja wajanja kiasi cha kuwa hata wale mbuzi wa maulidi wakichinja waibiana maini, waibiana matumbo, waibiana, yani wana vituko vituko vidogo vidogo hivi, kwa sababu aslan yeye mjanja mjanja kwenye dini, dini yake pia afanya ujanja ujanja. Sasa ule ujanja ujanja anaotumia katika dini yake yeye, dini ambayo haina itikadi sahihi inayoifuata yeye, yamfanya mpaka katika matendo yake pia hayako sahihi. Sababu viungo hufuata kile unachokiitakidi. Sasa wewe ukiitakidi vituko vituko, na vitendo vyako vitakuwa vya vituko. Wallahu almusta'an. Ukiwa uko katika i'tiqad ya salafu salih, sema alhamdulillah na uifuate kisawa sawa. Na ukimwona mtu adai kuwa yeye ni katika wanaowafuata salaf na matendo yake maovu, ujue ana walakin katika kufuata itikadi ya salaf kisawa sawa, hakukaa sawa, ana matatizo. قوله فهذا شرح السنة تحريت كشفها وأوضحتها، أي تحريت الدقة والصواب في كشف السنة وبيانها وإيضاحها. Nimejibidisha sana ili kuupata usawa, kuandika kile kilicho sawa na kuiweka wazi sunna, kuibainisha ili ieleweke. قوله فمن وفقه الله للقيام بما أبنته، يعني في هذا المختصر، yule ambaye Allah atamwafikisha kuyasimamia na kuyatekeleza haya niliyobainisha, anakusudia katika hii mukhtasar, ma'a ma'unatihi lahu bilqiyami ala adai faraidhihi, pamoja na kuwa Allah amsaidie juu yake kutekeleza yale aliyomwajibishia na kumfaradhishia, basi huyo yuko kwenye kheri kubwa. Yule ambaye atakayeitakidi itikadi hii sahihi ya salaf, kisha juu yake akatekeleza maamrisho Allah aliyomwamrisha, basi yuko kwenye kheri kubwa. وبدأ من هذه الجملة بذكر ما يتعلق بالفرائض والنوافل والأخلاق. Na hapa katika hii jumla akaanza kutaja yale yanayofungamana na faraidh alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tabia njema alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema bil ihtiyati fi najasat. Mwanzo kabisa akazungumzia ihtiyat katika mambo ya najis, mtu achukulie ihtiyat.
Ili asiwe katika wale ambao watakuwa ni wenye kutasahal katika jambo la nini najis. Liqauli an-nabii sallam tanazzahu min al-bawl fa inna 'ammata 'adhab al-qabri minhu. Kwa Mtume sallam alituhusia kujisafisha na kujitakasa kutokamana na mkojo mtu anapotekeleza haja yake ndogo. Fa inna 'ammata 'adhab al-qabri minhu, kwa zaidi katika yale yanayowapata watu katika adhabu ya kaburi yatokamana na hii haja ndogo. Qawluhu wa isbaghi at-taharati 'ala at-ta'at, ay isbaghu al-wudu' 'ala al-makarih. Isbaghu al-wudu' ni kule mtu kutawadha udhu uliokamilika, ala al-makarih, kama kwa mfano kuna baridi, kutawadha katika baridi si kitu cha mchezo, nataka subra, sio? Sasa pengine mtu akafanya upungufu kwa sababu ya kuogopa baridi, sasa yeye akawa ni mwenye kutekeleza lile jambo kama vile alivyoamrishwa, kama qala an-nabii sallam ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, je, nisiwajulisheni katika amal ambazo sababu yake Allah hufutia watu madhambi na kuwanyanyua daraja za peponi. Qala as-sahabatu bala ya Rasul Allah, qala isbaghu al-wudu'i ala al-makarih, tawadha kikamilifu pamoja na kuwa ile hali labda pengine yachukiza au kuna uzito, kama kwa mfano nilivyotaja kwenye baridi, mtu kutawadha kwenye baridi na akatimiza udhu wake si jambo jepesi. Kwa hivyo akilitekeleza hili ni katika sababu ya kupata haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na hatua nyingi mtu anapoelekea msikitini, zile hatua zake za kuelekea msikitini pia ni sababu ya kupata haya aliyotaja Mtume sallam. Wantidharu as-salah ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat, na kusubiri swala baada ya swala, hiyo ndiyo ribat. Na ribat sisi tufahamu ni mtu kuchunga mipaka ya nchi za Kiislamu kutokamana na maadui. Kwa hiyo ile ajiri anayoipata yule anayefanya ibada kubwa kama ile ambayo ni katika jihad fi sabilillah, huyu anayesubiri swala baada ya swala msikitini pia apata ajiri kama hiyo. Na hii ni ajiri kubwa ambayo waweza kujishindia sana tulab alilm wanaosoma katika durus msikitini. Qawluhu wa ada'i as-salawat, yuridu al-musannif as-salawat al-maktubat, hapa kusudia swala za faradhi. Waqad qala Allah azza wa jalla hafidhu ala as-salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ametuelekeza na kutuhimiza tudumu katika swala zetu. As-salatu al-wusta inayokusudiwa hapa wamekhtalifiana ulama, wallahu a'lam. Al-qawl ar-rajih ni salatu al-asr, na imekuja sarih katika hadithi ya Mtume sallam, shaghaluna an as-salati al-wusta salat al-asr wa qumu lillahi qanitina ay khashi'in. قوله على الاستطاعات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمران بن حصين رضي الله عنه وكان يشتكي مرضا صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنب. Kwa hivyo swala utaitekeleza kwa kadri utakavyoweza, bimaana ikiwa huwezi kusimama utaswali kwa kukaa, huwezi kukaa utaswali kwa kujilaza ubavuni. قوله وإيتاء الزكاة على أهل الجدات. Aljadatu hiya alghina walhadhu, uwezo, utajiri. Fazakatu tajibu ala alaghniya mimman malaka an-nisab, zaka ni wajib kwa matajiri walio na uwezo wanaomiliki nisab. Na nisab ni kile kiwango ambacho kimewekwa kisheria, utakapofikia katika kiwango hicho wawajibika kutoa zaka. Kama jaa fi hadithi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu حين بعثه النبي صلى الله عليه وسلم لليمن Mtume sallam alipomtuma Muadh kwenda Yaman akamwambia thumma ablighhum bi anna Allah aftaradha alayhim zakatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, kisha uwafikishie pia walinganie, bimaana baada ya kukubali shahada wakakubali kuswali, waambie kuwa Allah amewafaradhishia zaka ambayo itachukuliwa kutoka kwa wenye uwezo katika wao matajiri, faturaddu ala fuqaraihim, na itarejeshwa kwa mafakiri kati yao wao, maana kule kule kwao itachukuliwa kwa wale ambao wana uwezo, wapewe wale ambao hawana uwezo. Qawluhu wal hajj ala ahli aljidati wal istita'ati, sawa ni ahli aljadati. Taqaddama bayanu almuradu biljadati والحج على أهل الجدة والاستطاعات. تقدم بيان المراد بالجدة وهي الغنى والحظ. Tumetangulia kutaja sehemu huko nyuma aljada. Aljada inakusudiwa ni utajiri, uwezo. فمن ملك الزاد والراحلة التي تكفيه لبلوغ الحج والرجوع إلى أهله وهو بالغ حر فقد وجب عليه الحج. Yoyote ambaye atamiliki cha kumtosheleza kutumia njiani, kadhalika kubakisha nyumbani, akapata kipando, akawa na uwezo wa kile kinachomtosheleza kumfikisha kufanya haji na kurudi kwa watu wake, na ni mtu aliyebaleghe, yuko huru, basi huyu ni wajibu kwake yeye kutekeleza haji. لقول الله تعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Na hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ametaja faradhi ya haji kuwa ni juu. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya watu kutekeleza ibada ya haji, lakini liman istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kufikia hili jambo la kufanya ibada ya haji. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه من مات وهو موسر لم يحج. Na hii athar ni nzito sana. Sema yoyote anayefariki akiwa anao uwezo, bimaana ana uwezo unaohitajika kwa yeye kufanya ibada ya haji kisha asifanye, faliyamut ala ayi halin shaa yahudiyan au nasraniyan, basi na afe kwa hali anayotaka yeye, Myahudi au Mnasara. Na hii isieleweke kwa Umar al-Khattab amkufurisha yule mwenye kuiwacha haji, sababu haji ni ala tarakhi ala alqawl sahih, wallahu a'lam. Lakini ikiwa ataiwacha ile haji na ikiwa atapinga kwa mfano faradhi ya haji katika hali kama hii, itakuwa hatari. Akakanusha faradhi ya haji, basi huyu yu katika hatari kubwa ya kuingia katika kufuru, kwa sababu haji ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo yeyote anayekanusha uwajibu wa haji atakuwa amekufuru, waliyadhu billah. Qawluhu wa siyami ash-shahri li ahli as-sihat. Qala fa siyamu shahri Ramadan fardhun ala al-mustati' al-qadir. Kufunga mwezi wa Ramadhan ni faradhi kwa kila mwenye uwezo wa kufunga. Wa amma al-maridhu fa innahu yajuzu lahu al-fitr, ama mgonjwa yajuzu kwake yeye kula mchana wa Ramadhani. Wayaqdi ma aftarahu ba'da shifaihi min maradhihi, kisha atalipa kile alichofuturu katika masiku ya Ramadhani baada ya kupona kutoka katika maradhi yake, kama qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masiku machache, ayyama ma'dudat.
Kwa hivyo yule atakayekuwa mgonjwa au katika safari basi atalipa siku nyingine, atalipa siku nyingine baada ya Ramadhani. ثم انتقل المصنف رحمه الله تعالى إلى بيان بعض المستحبات والرغائب فقال. كشا المصنف رحمه الله baada ya hapo akaelekea katika kubainisha baadhi ya ibada ambazo zimependekezwa, mustahabbat, ibada ambazo Mtume sallama amehimiza Waislamu kuzifanya, ingawa sio za wajibu, lakini zimehimizwa kuzifanya. Kwa hivyo Muislamu asijinyime nafsi yake ajiri kama hii, na hizo ibada insha Allah taala tutakuja kuzieleza na kile kilichobakia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.